Tena katika mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwanza nataka nianze, time is now, muda ndio sasa. Huwezi kuwa mbabe mpaka mfunge mbabe. Mnakwenda kucheza na timu ambayo tayari na trophy ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kijana ambaye ni mdogo wake Raja Casablanca aliwaadhibu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mmejiandaaje kisaikolojia, lakini kifizikali baada ya mafunzo ya mwalimu kuhakikisha mnamfunga kaka yake na Raja Casablanca?
Najua kwanza mchezo wa Raja Casablanca tuliweza kupoteza katika uwanja huu, lakini tulirudi katika viwanja vya mazoezi na mpaka saa hizi mwalimu ameweza kutengeneza strategy mpya ambayo itakuwa inatufanya sisi kuweza kulinda vizuri na kushambulia vizuri. Imani yangu kubwa kwa maandalizi tulioweza kuyafanya na jinsi strategy mwalimu alizoziandaa, tunaweza kwenda kufanya vizuri, na sio kufanya vizuri, tunataka twende tukacheze kwa kushambulia na kwa kudefense ili kuweza kupata matokeo chanya katika mchezo huo na kuweza kupata magoli mengi, kwa sababu tunajua next time round inayofuata nchini Morocco mechi haitakuwa nyepesi. Kwa hiyo tunataka tutumie advantage iliyokuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuweza kupata ushindi wenye magoli mengi ili tuweze kufunga mjadala huu kabisa.
Fainali hizo tatu na zote mkaishia hapo kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Wydad Casablanca.
Miaka yote ya nyuma tuliopita tulikuwa tunafika katika hatua kama hii na tunaishia katika hatua kama hii. Kwa hiyo sisi kama Simba, kama wachezaji pamoja na viongozi pamoja na benchi la ufundi lote, tumejipanga vizuri. Itakuwa ni robo fainali ya tofauti na zile ambazo zilizopita, kwa sababu wahenga wanasema kwamba ukishagongwa na nyoka hata jani likikugusa unakuwa na hofu. Kwa hiyo sisi tumejipanga kwa ajili ya kucheza robo fainali ya tofauti na zile zilizopita.
Cheza nao ni timu kubwa na pia nyie pia mnategemea ushindi. Lakini kwa upande wenu nyie wachezaji, mnaahidi nini Watanzania na mashabiki wa Simba?
Cha kwanza naweza kusema kwamba nianze na mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla. Kikubwa nachowaomba mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla waweze kujitokeza kwa wingi siku ya kesho kuweza kuisapoti timu ya Simba, kwa sababu tukiacha mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, timu ya Simba inawakilisha Tanzania kwa ujumla katika mashindano ya Champions League. Kwa hiyo sapoti yao itatufanya sisi tuweze kutupa nguvu ya kuweza kupambana. Tunajua tunaenda kupambana na timu kubwa yenye historia kubwa. Kwa hiyo na imani sisi kama wachezaji tunachohitaji kutoka kwa Watanzania na kutoka kwa wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba ni mshabiki wa 12. Kwa hiyo nawaomba waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kutusapoti na kuweza kutupa nguvu katika mchezo wa kesho. Tumeweza kufanya maandalizi vizuri, wiki imeenda vizuri, na sisi kama upande wetu wa wachezaji ni wakati wetu mzuri kuweza kukutana na timu kubwa kama hii Afrika. Nadhani ni wakati sahihi sasa wa kuweza kwenda kuonyesha kile tulichokuwa nacho sisi kama Simba na sisi kama wachezaji. Tunajua tunaenda kukutana na timu kubwa Afrika yenye wachezaji wenye thamani kubwa, tunaenda kuwaheshimu, lakini ni wakati sahihi sasa wa kwenda kufanyia vizuri uwanja wa nyumbani na kuweza kupata pointi tatu na magoli mengi ili kuweza kufanya vizuri katika raundi inayokuja.